Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Kwa majina naitwa Samuel Jason Shikungu, Mtanzania. Na kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 18 inaniruhusu kutoa mawazo yangu. Sasa nataka nitoe mawazo yangu, nini nakiona kwenye nchi yangu. Najua yako mambo mengi kwenye nchi yangu ambayo nayaona, lakini nimeamua nizungumze yale ambayo nimeona kidogo imekuwa ni shida. Nitaanza na jambo hili ambalo kwa sasa la wafanyabiashara kufunga maduka, ambayo hoja inaonekana ni utitiri wa kodi. Utitiri wa kodi. Kimsingi hakuna nchi ambayo haikusanyi kodi. Nchi zote duniani zinakusanya kodi, lakini unatengeneza kodi za namna gani? Lazima utengeneze kodi ambazo zinakuwa rafiki kati ya mtozaji na mtozwaji. Lakini kwa nchi yetu imekuwa shida, imekuwa shida. Mtozaji na mtozwaji wanakuwa maadui, wanakuwa maadui. Shida ambayo mimi nimeiona kimsingi, najua tunacho chombo ambacho kimsingi ndicho ambacho kimepewa mamlaka kutengeneza sheria za kodi, ambalo ni bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo hii kwenye mgogoro huu wa kodi, wafanyabiashara wanasema oh, TRA, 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 TRA. Kimsingi TRA ndio watumishi tu, wanafanya hii kazi kwa kutumwa, lakini watunga sheria ni wabunge wetu. Kama kuna sheria mbovu za utitiri huu wa kodi, wabunge wanahusika moja kwa moja. Kwa hiyo mimi nasema naona wabunge wetu ni wavivu, wavivu wa utafiti, kwa sababu wao kimsingi wanakaa na wananchi na majukumu yao ndio watumikie wananchi. Maanake hawajui wananchi huku wanataka nini. Kwa mfano mimi ninao marafiki wako Uingereza. Sisemi tufanane na Uingereza, lakini wapo marafiki wenzetu. Kodi, mtu kutoa kodi inakuwa ni sawa na kwenda kanisani, yaani ni kama imani ya dini, kwa sababu wametengeneza kodi ni rafiki kwa mwananchi, lakini sisi kodi ni adui. Nimeona kabisa mimi watu barabarani huko wakiwaona wakusanyaji wa kodi kama ni TRA au halmashauri, maana tuna sehemu mbili wanakusanya kodi, halmashauri inakusanya kodi, TRA inakusanya kodi. Wanasema hey, wale watu wanakimbia, funga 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 funga, wanabisa napigia simu, wale wanakuja kule. Nikasema sasa jamani, hii ni nini? Maana kumbe kodi sisi ambazo wabunge wetu wametungia sio rafiki kwa wananchi. Na bahati mbaya sana nakumbuka vitu fulani, marehemu John Pombe Magufuli, na Mungu amrehemu, kuna vitu alivifanya. Kwa mfano alitengeneza mfumo mmoja hivi, akasema hebu tutengeneze mfumo, mtu ambaye ana mtaji kuanzia milioni 4 kushuka chini tumpe kitambulisho ambacho atalipia 20,000. Kile kitambulisho mpaka leo sijajua kimepotelea wapi.
Mpaka nawaza kwamba nchi yetu kumbe ukifa hata kama ulikuwa na wazo jema, wazo wako linakufa. Kwamba leo Mama Samia Suluhu Hassan anaweza kuwa na mambo mawazo mazuri, lakini mawazo yatakufa kifa. Mimi kwenye hili la kodi, utitili huu wa kodi, ingoje nimesikiliza baadhi ya wafanyabiashara wanasema hawana shida wala wao hawakatai kulipa kodi, tatizo ni utitili. Ingewezekana hizi kodi ziorozeshwe ziwe pamoja, kuliko hapa anakuja mtu mwingine anakuja saa 5 nimekuja kuchukua kodi hii, anakuja mwingine kodi hii, alafu ni ofisi moja. Mimi nasema tatizo hili kimsingi wabunge hawakwepi, wabunge hawakwepi. Lakini wazo langu zidi ya hili, kwa sababu vitu vingine hivi havihitaji usome sana, haihitaji uwe si una degree, uwe si na diploma, si uwe na masters, sijui uweje. Ni vitu ambavyo hata ungekuwa elimu ya msingi vinafikirika. Unaona kabisa hapa kwamba kuna masters hapa inatakiwa iwepo kujua hizi kodi, huu mlolongo wa kodi, kuna masters hapa inahusika, kuna udokta hapo unahusika. Unaona kabisa ni kwamba wabunge wetu wamekuwa wavivu, na sijui uvivu huu wameutoa wapi. Ushauri wangu zidi ya hili, ushauri wangu zidi ya hili, mimi natamani au naiomba serikali yangu ambayo nimejipambanua ni serikali sikivu, ili hoja ya mgogoro huu wa wafanyabiashara ishe. Moja, naomba kile kitambulisho cha Mheshimiwa marehemu John Pombe Magufuli kirudishwe. Watu walikipenda kile na waliona kile kina, yani kama kinapunguza buguza, kirudi. Hili naomba sana serikali yangu irudishe, itapunguza hizi kero. Alafu lingine naliomba mimi, kodi hizi ambazo ni utitili utitili, kwa maana ya kwamba ilionekana kwamba kwa sababu Mheshimiwa marehemu, Mungu amrehemu, alizungumzia kuanzia mtaji wa milioni 4 kwenda chini tuwe na kitambulisho cha shilingi 20,000, lakini wengine hawa ndio wawe na huko kwenye TRA. Lakini bado na kwenyewe kuna kilio. Kumaliza kilio hiki ni kuwasikiliza hawa wafanyabiashara, na kuwasikiliza ni kwamba haya mambo ni kuunganisha tu. Ambacho wafanyabiashara wanaona ni kero ni ile anakuja asubuhi saa 3 huyu, anakuja saa 8 huyu, anakuja saa 10 huyu. Ukiwauliza mtoka ofisi moja, kwamba kwa nini nyinyi mmetoka ofisi moja msingeunganisha ili mtu ajue. Hilo pia naiomba serikali yangu litazame, ione hivyo, kwa sababu mimi nazungumza ni raia tu, sina madaraka. Huenda wakizungumza watu ambao wana madaraka wanaonekana labda wanataka vitu kwenye madaraka yao, lakini mimi ni Mtanzania wa kawaida, lakini hayo nimeona. Kwa hiyo kimsingi hayo naomba sana serikali yangu ya Mama Samia Suluhu Hassan wayafanyie kazi.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.